Kigezo cha kwanza ni utiifu. Kigezo cha pili akasema hafidhatun lilghaib, wanajihifadhi hata kama sehemu ya siri, kwa maana kama mume hayupo, wao hawawezi kwenda kinyume na matakwa ya mume, maadamu tu mume anayaelekeza ya Allah tabaraka wa taala na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa hii taasisi ya kwanza kabisa ni ya maisha ya ndoa, ikisha ndo inakuja taasisi ya nini, taasisi ya nini, taasisi ya nini. Sasa hii taasisi ni taasisi kubwa sana ambayo tunatarajia kwamba baba akijua wajibu wake na mama akijua wajibu wake, patapatikana kizazi chema. Lakini leo tutapataje watoto wema? Hatuwezi kupata watoto wema kwa sababu baba hajajua wajibu wake na mama hajajua wajibu wake. Kinachofanyika ni nini? Kinachofanyika ni kwamba kuzalikana kwa watoto, kupatikana mazingira ya watoto wahuni. Tukifungulia redio kila siku utakuta kwamba matukio mengi sana yanafanywa na nani? Na vijana ambao wao vijana wametokea kuwa utoto huu wamepata malezi. Sasa kwa nini wameangukia katika hali kama hiyo? Vijana leo wavuta bangi ni wengi zaidi. Vijana leo wabuya unga ni wengi zaidi. Vijana wengi wenye kubeti mambo ya mpira ni wengi zaidi. Bahati nasibu, tunatarajia tupate jamii gani? Jamii ambayo tunatarajia tuipate ni jamii gani itakayousimamia Uislamu? Uislamu upi? Hata kama pakifunguliwa darasa hapa msikitini, ukifanya utafiti utagundua wengi katika wanaopatikana hapa ni eji kuanzia miaka 40 na kuendelea, vijana hamna. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema katika hadithi yake imepokelewa na Imamu Tirmidhi, anasema ameipokea Ubaidillahi bin Aslami, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, la tazalu qadama abdin, hautapiga hatua mguu wa mja, hatta yusal an umrihi, mpaka aulizwe kuhusiana na umri wake. Wa fi riwaya an shababihi, kuhusiana na ujana wake. Fima ablagh, vipi aliuchakaza chakaza. Kwa hivyo vipi aliuchakaza, vipi aliuchakaza huu ujana wake? Na sisi sote tumetokea katika ujana. Wale wenye miaka 50, 60 wametokea kwenye ujana. Sasa ni pahala pa kujitathmini kwamba niliuchakaza chakazaje ule ujana wangu. Niliishi katika misingi mizuri anayoiridhia Allah tabaraka wa taala na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa katika hili unakuta kwamba ni tatizo kubwa sana. Hakuna tunachokipata kinachopatikana sasa hivi, ila ukizunguka katika mitaa ni matukio ya vijana kukata mapanga, kupora simu, kuvunja nyumba, kuvunja milango, kubirukia ukuta, kuingia ndani na kupora mali.